Kwa hiyo niseme tu ni jambo baya kufungiwa, kucheza bila mashabiki, na haileti taswira nzuri kwa mpira wa miguu na image ya klabu na nchi kwa ujumla. Kufungiwa kwa mashabiki hakuondoi ladha ya sisi Simba kupata matokeo, kwa sababu tushacheza kwenye corona kama unakumbuka, bila mashabiki na timu zikawa zinashinda matokeo kama unakumbuka. Kikubwa ni kwamba tuko hali ya nyumbani, joto nyuzi joto ni ya 39 mpaka 40. Tunasema ni hunting parks. Hunting parks maana yake nini? Mnakuwa mnafanya high pressing, mnakaba kwa wingi. Ndio maana again pressing inakuwa na advantage kama mna work as team. Na watu wanaanza build up phase kwenye eneo lao, zone yao, nyinyi mnasogea watatu mpaka wanne juu. Unajikuta kwamba pressure inawapata, wanafanya makosa, labda anapiga pasi mkao wa kipa, unachukua, una score.
Karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Lankatini. Wakati huu niko na shabiki wa Simba Dr. Mohamed ambaye yuko hapa tuzungumze naye machache, hususan kipindi hiki ambacho mnyama Simba amepata pigo zito kutoka kwa CAF kwa kufungiwa mchezo mmoja kucheza bila mashabiki, lakini pia wanaelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa kutamatisha kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao watacheza dhidi ya Constantine kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuko hapa na Dr. Mohamed, tuzungumze naye, wao wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao wamefungiwa kutokwenda uwanjani. Dr. Mohamed,
Naam brother.
mambo vipi kakangu?
Nashukuru niko poa, niko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali tena kuona mwaka mpya, mwaka 2025, mwaka ambao unakuwa na mambo mengi sana kimsingi, kuanzia kwenye medani za kisoka, siasa, kiuchumi pamoja na teknolojia. Kimsingi Mwenyezi Mungu ndo anastahili sifa zote ziende kwake kwa kunipa kibali na pumzi mpaka leo niko hapa, nasema alhamdulillah.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana.
Bwana, tunazungumza nyakati ambazo kama taifa timu zetu zipo kwenye majukumu. Young Africans atakuwa kwenye jukumu ligi ya mabingwa, lakini pia mnyama mwenyewe atakuwa kwenye jukumu la kombe la shirikisho. Lakini stori kubwa ambazo zimechukua nguvu kuanzia jana ni tukio la Simba kufungiwa kutokana na vurugu ambazo zilifanyika kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Dr. Mohamed, kinachozungumzwa sasa, mashabiki wa Simba wengi, nyinyi ni wahuni, wapuuzi, washenzi, hamfai kwenye mpira. Dr., hiki ambacho kimejitokeza na haya ambayo wapinzani wenu wanazungumza, ni kweli mnastahili kuitwa hivyo?
Hapana, mimi niseme big no, yani hapana kwa herufi kubwa. Mashabiki wa Simba sio wahuni. Mashabiki wa Simba ni waungwana sana na ni wastaarabu sana, isipokuwa tukio lile ambavyo lilivyotokea lilikuwa provoked na mashabiki wa CS Sfaxien ambao waliwaprovoke mashabiki wa Simba. Na unajua mwanadamu kaumbwa na nyongo na hasira, unaelewa? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa nyongo, ikawa rahisi kumpiga shavu la kushoto akakugeuzia shavu la kulia. Leo Sostenes hapa mtu akija akakutukania mama yako mzazi, unaweza ukawa huna nguvu za kumpiga, lakini ukashauti ukaweka ile to every action there is equal and opposite action, unanielewa? Yes, said law of New Isaac Newton, unanielewa vizuri? Maana yake mtu amekuprovoke kwa matusi makubwa, unaweza kujidefense na wewe ukachafukwa na nafsi ukaweza kufanya kurudisha. Ndio kile ambacho kilichotokea kwenye tarehe 15 ya mwezi uliopita dhidi ya mashabiki wa Simba na CS Sfaxien.
Lakini Dokta, nyinyi mlizidisha
Sasa sisi hatukuzidisha, unajua iko hivi Sostenes, mimi nilikuwepo uwanjani wakati tukio linafanyika.
viti 200.
By the way, source ya tatizo ilikuwa sio mashabiki wa Simba, ni benchi la ufundi la CS Sfaxien pamoja na wachezaji wake ndio walianza kupambana na coach na refari wa mchezo, wakaanza kupiga waamuzi mara baada ya goli la pili kufungwa na Kibu Denis dakika 98 na sekunde 14, unanielewa? Kwa kukubaliana na muda ambao mwamuzi aliongeza in fact. Kwa baada ya kuanzisha ule ugomvi nje, walinzi wa Simba, usalama, askari polisi na walinzi waliokuwa uwanjani, ikabidi waingie kwenda kule rescue the situation, maana yake kuwa kumlinda refari wa mchezo na waamuzi wake wasiendelee kupigwa. Wakati wanafanya hilo, wale wachezaji wa CS Sfaxien hawakutaka kutulia, wakaanza pia na mashabiki wao kuingia uwanjani kwa sababu ya vurugu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa swala la kufungiwa mashabiki ni jambo ambalo huwa linatokea automatically, halipangwi.
Mbona Yanga hawajawahi kufungiwa?
Hata Simba amezaliwa mwaka 1936, leo tunazungumzia miaka 89, unaelewa? Haijawahi kufungiwa, ndio mara ya kwanza. Kumbuka ajali inapotokea Sostenes, hauwezi kupanga kwamba itatokea kesho ajali, inatokea automatically, unanielewa vizuri? Kwa hata Simba kutokea hatukupanga kwamba tutafungiwa.
Kupiga watu ni ajali?
Hatukupanga kwamba itatokea hiyo ajali ya kufungiwa. Kwa hiyo niseme tu ni jambo baya kufungiwa, Kucheza bila mashabiki na haileti taswira nzuri kwa mpira wa miguu na image ya klabu na nchi kwa ujumla. Tunakiri hivyo na tunakiri kwamba tumekosea, umeelewa? Tusamehewe, na ndio maana CAF ametoa adhabu yake. Na sisi mashabiki wa Simba, nitoe rai kwa mashabiki wenzangu, hili iwe ni funzo kwamba tusirudie tena vitendo kama hivyo, na hata kitokea watu wameanzisha vurugu, sisi tuache na vurugu zao, waendelee wao kujibagazua wenyewe. Mwisho wa siku mamlaka zitaona nani ambaye mwenye source au la, unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio ambacho natoa rai. Lakini swala la kufungiwa, timu zote zinafungiwa kubwa duniani na maisha yanaendelea. Kwa hiyo CAF hawawezi kujilaumu kwa sababu hata National Ahly washawahi kuwa mashabiki wao wa Ultras, washawahi kuwa mashabiki bora wa Afrika, wakapewa na tuzo, lakini pia washawahi kufungiwa mara 12 kushinda na sisi ambao tumefungiwa ndo kwanza mara moja.
Tunaelekea kwenye mchezo wa mwisho wa makundi. Mnyama Simba ameshatinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, anaenda kumaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Constantine kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa bila mashabiki. Shauku, matamanio ya mashabiki wengi wa Simba ni kumwona mnyama ana top kwenye kundi, anaongoza kwenye kundi. Hili unaliona linawezekana hiyo Jumapili?
Of course yes, Jumapili inawezekana. Simba Sports Club, timu kubwa barani Afrika, timu ambayo kwa sasa imefikisha alama 38, timu ambayo ni namba 6 barani Afrika kwa ubora kwa viwango vya CAF currently, statistics hizo au CAF ranking, inaweza ikachukua nafasi ya kuongoza group kama ilivyoongoza mwaka 2018 ambako tulikuwa group moja ya Simba, National Ahly, kama unakumbuka, AS Vita na Almasi kama unakumbuka, tukaongoza group, na hii inajirudia tena mwaka huu 2025, tarehe 19 pale Benjamin Mkapa mwezi wa kwanza, Simba dhidi ya Constantine, timu ambayo mara kwanza imetufunga bao 2-1 nyumbani kwake, ambako kulikuwa kuna kila sababu ya sisi kushinda ule mchezo. Ukiangalia ni matatizo madogo madogo tu ya kiufundi ambayo yalipelekea sisi tukakosa kupata alama tatu kwenye ule mchezo. Ukiangalia mwalimu ambavyo alivyoanza na mfumo wa 3-5-1-1-1, ni mfumo ambao ulikuwa unampa option nyingi za kujilinda na kushambulia kwa wakati, lakini makosa ya dakika 5 yalipelekea sisi tukaadhibiwa makosa ya defensive line up kama unakumbuka. Kwa hiyo niseme tu kwa namna ambavyo tulivyocheza nao wale jamaa Constantine kwenye ardhi yao ya Algiers kule kwao mji wa Constantine, kuna kila sababu ya kuona kwamba tunaweza kuwabiti siku ya Jumapili na tukaondoka na ushindi. Kufungiwa kwa mashabiki hakuondoi ladha ya sisi Simba kupata matokeo, kwa sababu tushacheza kwenye corona kama unakumbuka, bila mashabiki na timu zikawa zinashinda matokeo kama unakumbuka. Kikubwa ni kwamba tuko hali ya nyumbani, joto nyuzi joto ni ya 39 mpaka 40, tumelizoea joto la hapa, kwao wametoka kule ni baridi, nyuzi joto 16, temperature pia itawasumbua. Lakini pia mazingira ya Benjamin Mkapa kama unavyojua, kwa Mkapa hatoki mtu. Sina shaka tunaweza kushinda mechi bao 3 plus kwenye mechi ya Jumapili. Ukiangalia Simba sasa hivi Sostenes imebadilika sana. Simba Fadlu Davids mara baada ya kusajiliwa ya kuajiriwa kuwa kocha rasmi wa klabu ya Simba, ameintroduce mfumo unaitwa Gegenpressing. Do you know Gegenpressing? Gegenpressing ile ni German terminology ambayo tunasema ina translate kwenye counter attack to press. Ukiangalia definition yake sahihi anakuambia when the team losing possession react immediately to bring back the ball. Timu ikipoteza mpira ina react haraka kurudisha mpira kwenye maa yake. Hiyo ndio Gegenpressing ambayo unaona Mwalimu Fadlu anaweza kutembea nao kwenye mpira wake. Lakini unaona hata mechi ya juzi alivyoanza tactical approach game ya 3-4-2-1, maana yake ni lie kwenye imeingia kwenye mfumo mpya ambao ni modern football la Kijerumani ambalo imegunduliwa mwaka 1978. Formation hii ikatambaa Latin America, South America na duniani kwa ujumla, na makocha wakubwa kama Jurgen Klopp pamoja na Xabi Alonso, Don Carlo, Carlo Ancelotti wa Real Madrid ni miongoni mwa makocha ambao wanatumia mfumo huu wa Gegenpressing ambao umekuwa na manufaa makubwa. Na ukiangalia kimsingi why Gegenpressing inakuwa na core principle values ambao inaithaminisha mfumo huu na kufanya uwe bora zaidi. Kwa mfano, wanasema moja ya core principle ya Gegenpressing ni immediate pressure. Timu ikiwa na mpiliki mpira, nyie mmetengenezea pressure. Pressure ambayo inawafanya wao wakae katika uncomfortability zone ya itakawapelekea kufanya makosa, kisha mpira mchukue uwe kwenye maa yenu. Unanielewa? Lakini principle nyingine ni tunasema ni ile compactness. Kwa mfano mfumo wa juzi mwalimu amecheza na Bravos FC kule away ilikuwa ni 3-4-2-1, maana katikati na viungo wanne, unanielewa? Ambao tukiwa na transition to attacking, viungo wawili wapanda juu wanabaki walinzi wawili ambao ni Fabrice Luamba Ngoma na Yusuf Kagoma. Eneo la katikati maana yake unatakiwa utengeneze compactness pasipo kuna space yoyote ya adui kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, hasa kwenye transition phase. Unanielewa? Hiyo inaitwa compactness, mnacheza kwa kupea.
Lakini hiyo ndio ambayo imemnufaisha Fadlu Davids mpaka dakika hii kuwa ni mwalimu ambaye anaongoza ligi kuu kwa alama 40 akiwa na magoli machache kufungwa, lakini magoli mengi ya kufunga. Lakini
Lakini watu wanasema amekaa kwa muda tu pale.
core value nyingine ya tatu nikupe tu kwa faida ya wapenzi watazamaji wa Rick Media, tunasema ni ile rest defense. Rest defense maana yake nini? Ni umbo zuri ambalo timu inatengeneza ikiwa haina mpira. Kuna eneo la kuzuia. Unanielewa? Ina react very sharp, very quick kuunda umbo zuri ambalo itaifanya hawa ambao wanakuja kufuata transition opponent baada ya kunyang'anya mpira washindwe mahali pa kupita. Na ndio maana unaona Yusuf Kagoma alikuwa kama defensive midfielder kwenye eneo la kiungo cha chini akipea na Fabrice Ngoma. Tukinyang'anya mpira haraka anakuja kuilinda back four juu yake isije kafikiwa kwa urahisi. Hii ndio tunasema rest defense. Lakini ya mwisho core value ya hii core value principle ya hii ni pressing tunasema ni hunting packs. Hunting packs maana yake nini? Mnakuwa mnafanya high pressing, mnakaba kwa wingi. Ndio maana again pressing inakuwa na advantage kama mna work as team. Na watu wanaanza build up phase kwenye eneo lao, zone yao, nyinyi mnasogea watatu mpaka wanne juu. Unajikuta kwamba pressure inawapata, unafanya makosa, labda anapiga pasi mkao wa kipa, unachukua, una score.
Hizo anapiga chemaroni sasa.
Unanielewa? Yes, hiyo ndo tunazungumzia.
Pasi mkana anapiga chemaroni sasa.
Kwa hiyo na advantage ya hii gegen pressing unazungumzia moja ya advantage au faida tunasema ni regaining the ball quick, mnarudisha mpira haraka kwenye mayai. Lakini advantage ya pili ni to create chances to score, au opportunities to score, yani mna create chances nyingi za kufunga, na ndio maana unaona mechi ya juzi Simba na Bravo ndani ya dakika 90 amepiga mashuti 25 Sostenes. Katika mashuti 25, mashuti 11 ndio amelenga la lango. Nafasi za kufunga ambazo Simba ametengeneza nafasi 6. Nafasi moja tu peke yake ndio ametumia ya Lionel, Christian Messi, Ronaldo, Ateba, Mbida ameweza kufunga kwa chance moja. Sio na nzuri.
Kuna Ronaldo na Messi humo humo.
Kwani hujui kama anaitwa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba, Mbida kafunga goli. Kwa hiyo maana yake chance ambazo ametengeneza Simba ni nyingi ambazo zikibebwa na mfumo mama wa game pressing. Unaona Kibu Denis yeye peke yake alikuwa na chance zaidi ya tatu za kuweza kuscore. Mwamba mara mbili, lakini shot on target ngapi? Moja ambayo alitengeneza, ambao of which kama tungeweza kuziconvert chance zote hizo, ina maana tungetumia zote au nusu ya chance hizo, maana yake Simba alikuwa anaweza kutoka na ile game zaidi ya kushinda mabao 3 mpaka mabao 4 kwa mchezo mmoja, unanielewa? Maana yake sasa hivi tumeingia tatizo ambalo Simba anatengeneza nafasi nyingi lakini anashindwa kuzitumia kwenda kwenye magoli. Hicho ndicho ambacho tunacho.
Dokta, kwa kumaliza, Young Africans atakuwa uwanjani Jumamosi tarehe 18 dhidi ya MC Alger kwenye dimba la Benjamin Mkapa. MC Alger akiwa na alama zake 8, Young Africans akiwa na alama za 7. Young Africans anahitaji kwenda robo finali kwa namna yoyote vile, sare haimsaidii, kupoteza hakimsaidii, anahitaji alama 3 muhimu. Mashabiki wengi wa Young Africans wanaamini wanaenda kuimaliza mechi ya MC Alger. Wewe imani yako inaungana na mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini Young Africans anaenda robo finali?
Haya, ni sio mnafiki, Yanga hawezi kwenda robo finali. Mwisho wake Yanga hawezi kwenda robo finali.
Hawezi eh?
Mwisho wake umeishia hapo.
Dokta,
Jumapili wanakuja
imani yako unayoniambia ni ngumu. Young Africans ambaye ametoka kumfunga Al Hilal kwake goli 1-0, anakuja uwanja wa nyumbani anahitaji walau hata goli moja tu apate alama 3, awe na alama 10, aende robo finali. Wewe unasema Young Africans hawezi kwenda robo finali?
Sostenes, imani na kukwambia ndo imani na ndo imani ya kweli kwamba Yanga African haendi robo finali. Utanipigia simu saa 1 usiku. Maana mechi inaisha saa 12 kasorobo, si ndio? Baada ya mechi kuisha nipigie simu. Uniulize bwana imekuwaje? Na mimi nitakupigia kama usiponipigia. Bwana silikwambia Yanga amefeli. Yanga haendi robo finali. Wale Waarabu wanakuja hapa mgauka kupata draw au kushinda, na wao watakuja kushinda picha kwanza ili picha pili watafute draw yao, wasiruhusu goli na hatimaye kumaliza mchezo dakika 90 Yanga ameondoka, wao wameenda zao robo finali. Grupu hilo la grupu C la CAF Champions League ya anapita pale ni Al Hilal ambao tayari sha qualify, Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger. Yanga aende kuabisha nchi kaka, afu mwaka huu mwaka wa uchaguzi.
Sasa shida sio kwenda kuaibisha nchi. Shida yeye ni kujipatia alama ambazo zitampa nafasi ya kwenda robo finali. Haijalishi kwenye robo finali anakwenda kufanya nini.
Aendi. Si nimekwambia mimi Dr. Mohamed Hamisi. Shika maneno yangu na hii clip tunza. Yanga aende robo finali.
Akienda
Haendi robo finali, aende kufanyaje kaibishe nchi?
Hapa haendi robo finali. Shughuli yake imeishia hapo. Tukutane Jumamosi Benjamin Mkapa.
Na sasa hivi wameshaanza hamasa tayari kuelekea kwenye mchezo huu, wakiamini wanakwenda tarehe 18 hiyo kupata matokeo.
Sasa kwani hamasa ndo kwani Sosthenes hamasa ndo zinacheza? So walifanya hamasa dhidi ya Al Hilal Omdurman na wakasema waanze kufunga manne mfululizo.
Wakaipa na Dube Day.
Lakini walikuja wakachezea gongo mbili
Au umeshasahau waliipa Dube Day?
na wakaipa Dube Day.
Umeshasahau Dube Day.
Nakumbuka. Lakini walichezea gongo mbili hapo.
Na Jumamosi wanasema wanaenda na calculator, waonyesheni namna calculator zinavyofanya kazi.
Basi tusubiri Jumamosi. Hawaendi robo finali wale. Waarabu wanakuja kumaliza shughuli hapa hapa. Hapa hapa nyumbani.
Benjamin Mkapa na mashabiki zao wanashuhudia.
Kabisa mapema. Na mashabiki wa Simba watakuwepo wengine kushangilia.
Wamesema msiende.
Hawana uwezo wa kutuzuia. Hawana uwezo wa kutuzuia.
Wanasema wewe kama ni shabiki muhuni, mshabiki wa hovyo, unavunja viti, upo kwenye mkumbo wa barua ya kafu, basi usiende uwanjani.